Okay?
Amen.
Umesikia vile nimesema?
Ndio.
That's why I'm saying unajaribu hii, it does not work. Even in relationship. Naitwa nani?
Ignatius.
Engineer.
Ignatius.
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 Wonderful. Is that English name?
Yes.
You are from where?
Ignatius Wamalwa.
Emmanuel.
Wamalwa.
Sorry. I want to talk to you, sir, okay? I want to talk to you. Right. Sawa?
Yes.
Because watu wenu wanafikirianga ulipotea. Wanafikirianga that one iliisha. With that boy, there's nothing. So wakati una receive such signal, hiyo kitu inakuumiza moyo because wewe unajua you are trying your level best, but haujui what else to do. So God say, I sit down with you, we talk. I will show you what you do.
Yes.
And your life is going to change. Leave alone that. God will bless you. God will use you.
Amen.
Umekuwa that person you are, unajaribu hii inaisha. Unajaribu hii inaisha. Unajaribu hii inaisha. So you are living a life of I don't know. It's a new beginning for you from today.
Amen.
In Jesus Christ's name. And that's why you realize even the matter relationship challenge. Okay?
Niko na mwenzangu hapa nilikuwa nataka kumwombea.
Mwenzako. What do you mean by mwenzako?
Ako hapa nyuma.
Unamaanisha nini?
Kuna mwenzangu hapa, ako hapa nyuma nataka kumwombea.
Muite. Muite kwa jina. Mbona unataka nimuombee si wewe nikuombee? Ni nani huyo kwako?
Tunaishi na yeye.
Naishi naye.
Ndio.
Mbona unataka nimuombee?
Kuna vitu huwa zinamsumbua usiku.
Usiku.
Saa zingine hata silali.
Sorry?
Saa zingine, yani siku zingine huwa silali.
Wewe ama yeye?
Mimi yani sababu yake.
Yeah.
Na hizo vitu zenye nafanya hajielewi.
Hajielewi.
Ya, nikimwambia hata hajielewi kabisa.
Kwa mfano?
Vitu huwa zinakuja zinamuongelesha usiku. Siku moja zishainiongelesha zikaniambia zimetumwa
Now, before you talk, my brother, you know reason why I'm calling you sijamuita eh? Because ile kitu inasumbua huyu haiko kwake, iko kwako. So once you are delivered, she will be free. She will be delivered. Okay?
Amen.
Umesikia vile nimesema?
Ndio.
That's why I'm saying unajaribu hii, it does not work. Even in relationship, try hera, try, it's not working, it's not working. So unless sasa Mungu aingililie, even this one is not supposed to work. Only sasa Mungu aingililie ndio itafanya kazi. So I want to see you. First of all, I see you alone. She can wait. If God wants me to call her, I will call her. But I want to see you. So, yeah, because according to your people, you are lost.
Ndio.
That gentleman ayuko na walisahau hiyo maneno. But tutakuumba tena na tutakupresent tena.
Amen.
In Jesus' name. Okay? So what is the voices ambao ulikuwa unasikia in the dream? Sauti inakuambia nini? Not the man, the man.
Yaani wametuma huyo mtu akuja muue yeye.
Yeah?
Wametuma mtu akuja muue yeye.
Sauti silikwambia wewe.
Yes, zinaniambia mimi kutoka kwake kwa mdomo yake.
So rudia tena.
Sauti inatoka kwa mdomo yake inaniambia wamemtuma kuja muue yeye.
Yeah. Wewe unasikia.
Mimi nasikia.
Lakini ukimuuliza anasema yeye hajui.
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 Ndio.
Weka mkono kwa kifua.
Are you willing Mungu akuumbe tena?
Ndio.
You are willing?
I am willing.
Sema Bwana Yesu, niumbe tena kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niumbe tena kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa niweke huru, niweke huru,
Kuanzia sasa nilie ni Mungu, nilete kwako,
niweke huru,
niweke uhuru,
niweke huru.
niweke uhuru.
Sema Yesu.
Yesu,
Sema tena Yesu.
Yesu,
Mara ya mwisho Yesu.
Yesu.
The mighty name of Jesus, be free. Power. Spirit. In Jesus Christ's name. Madam, weka mkono kwa kifua. Umesema unaitwa nani?
Beryl.
Berry. Jesus. Jesus. Power of the Holy Spirit. In the name of Jesus Christ. Every covenant break. In Jesus' name. Okay. There is this name, Josephine. You remember? Nakumbuka hii jina Josephine.
Josephine.
Yeah, naikumbuka.
Ndio.
Alikuwa nani? All right. Because what happened to you, ulikutana na mtu just as a friend. And katika ile harakati za mawasiliano, whatever you are talking, maybe you go where, you do what, shetani alipata advantage ya kuattack maisha yako through kinywaji, a drink. You took a drink. From that time, you lost memory. I don't, simaanishi ati ufikiri, no, but something spiritually ilienda. So now they can access you, destroy your life, financially, relationship, kila kitu. So umekuwa unatoka from this one to this one to this one. From today, you are free.
Amen.
So I will see you. I'll see you after service. And the church say,
Naitwa Ignatius Wamalwa, natoka hapa Mlolongo. Amesema kuwa naenda kubarikiwa na naenda kuwa mwimbaji. Ameniambia kila kitu yangu imefunguka sababu hawanioni.
Because watu wenu wanafikirianga ulipotea. Wanafikirianga that one iliisha. With that boy, there's nothing.
Mwaka jana mwezi wa 8, ndio ni ukweli. Kibiashara pia. Sasa ninafanya biashara za salon.
Salon.
Niko salon, mimi ni salonist. Bado mimi ni mwimbaji.
Okay.
Ndio nimeoa, nishaioa. Huyu ni watatu. Hakuna, wanaenda tu wenyewe tu. Kwanza hata wenyewe ndio wananikosea tu wanaenda. Mimi sijai wakosea. Sauti ya mtu tu inakuja na inaniambia. Iliniambia tukiwa na huyu dada, iliniambia kuwa wameituma kuja muue yeye. Mke wangu mwenye niko naye saa hii. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya pastor venye ameniambia. Ameniambia kutoka sasa nimebarikiwa. Sikuwa najua. Watu wa mtandao naweza waambia tu wamkujie Mungu, alafu muamini Mungu, alafu kama hujaokoka wakuja waokoke.